Msasa Online exclusive, tupo na Nyoshi El Sadat. Hivi tukikuita papa upo vizuri?
Au kanita papa, ukinipa kila kitu niko vizuri, yote ni sawa.
Ila lakini niambie ile KA ambayo mwenyewe Nyoshi ukikaa unasema hii ndo yenyewe.
The Showman, rais wa vijana, rais wa milele, Nyoshi El Saadat, sauti ya Simba and the Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba. Yeah.
Watu wananiambiaga kwamba ukikutana na Nyoshi siku moja muulize kama kwa mfano isingekuwa Tanzania angeenda kufanyia wapi au angetambia nchi gani tena?
Ulaya.
Kwa nini Ulaya huko?
Ulaya make mimi kwa nalikata mimi manzumi yangu ilikuwa niende Ulaya nisomee studio nini nifanye na muziki. Kwa mimi nasemaga talo nikakwama naenda kuendeleza shule yangu ya muziki Ulaya. Yeah.
Una mipango ya kusoma bado?
Ya mimi mbo mipango kusoma tena gisi nilikuwa na mimi nimesomea commercial, lakini na mpango kusomea mambo ya studio na sound. Yeah.
Nyoshi bado ana mipango ya kusoma, lakini kuna baadhi ya watu wanaona wakishaingia kwenye sanaa elimu haina maana tena.
Ano elimu ina maana sana. Mimi hata leo mimi kukata shule yangu mimi nikaka na regrete sana kwa sababu mimi singekata shule kama niko mfanyabiashara mkubwa sana kwa sababu mimi nimesomea commercial. Yeah.
Kwani Nyoshi elimu yake ipoje?
Elimu yangu nalisha from 6. Yeah. Nalifanya kwanza nipate diploma nikakosa, ya pili nikakosa, ya pili ilibidi nifanye jo nikaacha nikakuja huko. Yeah, mimi nimesoma sijaishia form 2 ama sijaitia chekeshe ama sasa mimi nimemaliza kabisa mpaka ilibidi nipate diploma jo niende sasa university.
Uko vizuri.
Mimi nimesoma.
Mziki ukakunogea.
Muziki nimezaliwa nayo, muziki nimezaliwa nayo. Naona kama hata kama unasoma ukisha penda muziki usikatazwe kwa sababu ni hobi yako tu. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya vijana ambao sasa hivi wanakuangalia. Kitu gani ambacho unasema hichi msikiige kutoka kwangu mimi Nyoshi?
Kama ulizaliwa mwanamuziki endelea na muziki, lakini na muziki pia ina sehemu inalipa. Inalipa kama unajipanga vizuri. Uko nasikia kama kujipanga vizuri, maana muziki tuseme na ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Uliweza ulizaliwa nayo, Mungu akukupatia riski. Uliweza ulizaliwa, Mungu anapata riziki. Wenyewe kuingilia mambo ya muziki walisema tu tuseme wale ni wapiga muziki, sema niwe tu mwanamuziki kwa sababu ya mtu fulani. Mungu pia na huwa anawajalia wanapata. Lakini mimi kwangu hata watoto wangu mimi sipendelea kabisa wafanye muziki. Yeah.
Wewe ni msanii mkubwa sana na watu wanakuangalia. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanatamani kuviiga kutoka kwa Nyoshi kwa sababu yeye anavifanya. Mimi nataka uniambie kitu ambacho unakijutia na hutaki mtu yoyote aige kutoka kwako.
Yeah. Unaona muziki unaweza kitu kene wanamuziki wengine kaka wanajutia, wakipata umaarufu wanajisahau. Uko nasikia wakipata umaarufu wanajua kama itaendelea tu kwa umaarufu. Wakati umaarufu uko naisha, lakini uko natembea njiani watu wanasikia, Nyoshi vipi? Nyoshi. Unafikiria kama bado uko maarufu, kumbe nende napungua. Na ndio maana unaona kitu wenyewe watu wakishaona na kwa maarufu wanajisahau, wakapata hela, wanaharibu, kufata wanawake, kufata mani, mambo mengi mengi, wanashindwa kujijenga sasa. Baada wanaanza kujutia. Najua kibeza kupenda kushauri mtu akaona kama anapata muziki na akikuja kabisa akaona anaanza kufaidi kwenye muziki, ajikaza aendelee hivyo hivyo na ili mjengee maisha, asomeshe watoto wake na wawe vizuri. Sio baadaye alikuwa anapata nini anaanza kuchekwa. Najua kitu sipendi tokee watu wengine, kwa sababu kuna baadhi ya wanamuziki wengi wanachekwa, wenyewe walipata hela wakachezea nayo, leo mpaka wanakuwa wanatembea njiani watu wanawadharau. Na hiyo ni vitu kwa wanamuziki inabidi kuviogopa sana. Kama ulikuwa unaisha Mungu anakufungulia ile riski upande wa muziki, lazima uende ndo moja kwa moja juu kakijenga. Lakini kama amekufungulia unasema niko tu maarufu, unaanza kucheza cheza na ile maisha yako, ukakuja kuanguka chini, usifike kama tena utarudi. Wengine walichezea wanashtuka sasa, wanataka kuamuka, imeshindikana, wanakutana watu wengine wanaisha kuchukua na hiyo nafasi.
Somo amelielewa hilo. Mimi nataka uniambie kuhusiana na kofia zako za mng'ao ng'ao. Unazo ngapi kabatini hizo?
Ni kofia niko nazo nyingi tu, ziko nyingi, hata siku nyingine mkakuja kwangu. Ndio mimi nasema nyinyi mmenipata tu hapa, hamunitafutaki. Wenyewe wanaisha kuja kwangu, watangazaji, waandishi, watu nani, tuseme meja wengi. Wengine wanashangaa paka chumbani kwangu wanaona.
Hesabu ya haraka haraka tu, zipo kama ngapi? 50, 60.
Ziko nyingi, siwezi nikasema tazihesabu. Nikizani kila kitu kaniona mimi nikaa kila siku Badilisha makofia. Nikavaa nguo hivi navaa pia na kofia hii, mimi wa hivi. Ziko nyingi.
Kwa muonekano upo vizuri shehe. Kwa muonekano mimi binafsi nakukubali mno.
Muonekano nalianzia toka utotoni.
Kitu gani ambacho umekitumia kwa ajili ya kuhakikisha Nyoshi anakuwa na muonekano mzuri alafu sasa hivi unakijutia kinoma noma?
No, unaona kuko vitu vingi mimi nimejinyima sana. Nimejinyima kwanza kula sana. Nimejinyima kwanza kunywa pombe. Uko nasikia, nimejinyima kuzurura zurura sana mitaani, kukaa kwenye mabani na nini. Unaambia ni mtu mwenye natulia sana sehemu moja. Nikimaliza kazi yangu hivi nikirudi nyumbani nakaa. Basi sitembei nje nje ama sikule kule ovyo, sikunywe mapombe, mabangi, manini hivi na uko unaona. Yeah.
Connection yako na vijana wanaofanya muziki wa Bongo Flava ipoje?
Iko vizuri sana, wananipenda sana. Unaona jo wananitaita mimi nashirikiana nao upande wa muziki. Niko nao vizuri sana. Na mimi nawapenda kwa sababu wananipenda na wananisamini sana. Uko na wale wanamuziki wenye weko juu wa Bongo Flava wanakufuata, wanataka kufanya collab na inabidi pia ushukuru na Mwenyezi Mungu. Tuko na muziki ngapi hapa maarufu? Na wanamuziki wa Bongo Flava wangapi weko maarufu hapa? Lakini kona kama Whozu ananifuata nifanye naye, Maua ananifuata nifanye naye, nani mwingine Mwana FA ananifuata tufanye naye. Maana wananisamini kwa sababu wananipenda na wanajua Nyoshi ni mtu aina gani na Nyoshi ana mchango gani katika tasnia ya muziki hapa Tanzania.
Kuna mtu aliniambia Nyoshi anamwazia sana Harmonize, yani anamtarget mno, siku moja amuingize kwenye ngoma zake.
Yeah. No, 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 sio aseme aniingize. Uko nasikia mimi msanii wowote kwangu niko free na kwake mimi naweza kuwa free. Mimi nahitaji kuimba na mtu wote. Papa Wemba ameimba na Diamond. Eda Harmonize ameimba na kina nani, Ali Kiba ameimba na kina nani, watu wengi huko nasikia. Itakutokea kataimba pia na Diamond. Itatokea kataimba na Harmonize. Taimba tuzue na Nandy, sijue na nani, weko wengi. Nimeimba na Mwana FA, msanii mkubwa Tanzania, tena mheshimiwa. Kitu gani kitashinda seme nimbe na Diamond?
Watu wanasema sasa kwa nini akina Koffi wameweza, akina Awilo wameweza, wewe unachelewa wapi?
Mimi sichelewa, ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tutegemee collab yoyote either na Diamond ama Harmonize.
Hakutegemeaka kama Diamond atembaka na Papa Wemba. Aote kina Koffi kina Fally amekuja nyuma, Papa Wemba jua alimba naye. Na Papa Wemba ni mwanamuziki mkubwa kuliko wale wote, kuliko kina Koffi kina Fally kina nani. Akina Memba na Diamond alijishusha. Na alikuwa alishakuwa na miaka, amefariki labda na miaka 64 kama sijakosea, ama 58 kama sijakosea. Sasa kitu gani kitanishinda mimi kuko siku taimba na Papa Wemba? Na
Mchezo wa ngumi unaupenda ndugu yangu, ama ndo vile kwa sababu Mwakinyo tu rafiki yako inabidi tu unamsupport?
no, mimi mchezo wa ngumi kabisa nalikuwa naipenda ile enzi ya kina Diamond na kina nani. Lakini hapa nawapenda wote, kina Mwakinyo, kina nani wote nawapenda. Lakini mara nyingi kwa sababu Mwakinyo tuko naye karibu sana kufatana na Mwana FA. Nampenda sana, ni mwanasumu, anapigana vizuri na ana maîtrise na anapenda na anajua kupigana. Naogope kupigana na mtu wowote. Iko tayari kupigana na mtu wowote mwenye anafuata sheria, anafuata sheria. Unaelewa ya?
Nyoshi ni rais wa vijana. Nyoshi ana connection nzuri sana na vijana ambao wanaimba mziki wa Bongo Flava. Kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Diamond, wewe kama kaka mtu unakizungumziaje?
No, wale wote ni wadogo zangu, wenyewe wanajua wanachokifanya nini. Wanajua wanachokifanya nini na wanajua kitu gani wanafanya. Kwa hiyo watu wasiwaingilie. Mimi naweza tu kusema wale watu sio kama mnawaita wa pembeni pembeni wale nini na nini nini, wale wa pembeni pembeni.
Akina nani hao?
No, watu wa pembeni, mashabiki ya pembeni pembeni wale.
Machawa.
Sijui nasema mashabiki.
Mashabiki.
Wale wana mashabiki wengi na wanani, uko nasikia wasipendi kuingiza ugomvi kati ya wanamuziki wale wawili. Ni wakubwa sana. Uko nasikia iko kama Werrason na JB Mpiana. So alikuwa na ugomvi zamani kwa sababu ya mashabiki. Watu walipata shida sana. Hawakukuwa na ugomvi. Huku mashabiki wanavutana, kumbe wale wanapigana simu. Mtoto wa JB Mpiana akakuwa shuleni, Werrason akaenda pale anamchukua mtoto wa JB na watoto wake anawapeleka paka kwa JB. Kwa hiyo ile watu wasipendi kuingilia sana, wale wanajuana.
Kwa hiyo kuna uwezekano hata Diamond na Harmonize hawana tofauti, ila mashabiki tu ndo wanatafuta chokochoko.
Ile wa mashabiki wanatafuta chokochoko, wale ni mandugu. Na wale sio kukua ndugu sio paka mumezaliwa familia moja, wametoka mbali. Uko nasikia na Diamond amemtoa, yejo amemtoa Harmonize. Uko nasikia na Diamond pia amefaidi pia vitu vingine kutoka kwa Harmonize.
Unaelewa? Kwa hiyo wote pale weko umuhimu katika jamii yote na umuhimu katika watu. Uko nasikia? Sio kusema kwa sababu labda fulani alikuja huku, huyu alitoka huku, jo zarau mwingine. Hapana. Mimi naweza kusema kama FM Bogo, mimi FM niko na watoto wangu wenye pia nimewatoa. Uko nasikia? Kama niliwatoa no, wamenifanya na mimi nionekane. Na jo vile kwenye muziki yote nekalaka. Uko nasikia jo vile kwa mimi naweza tu kusema wale wasingilie, wale ni wandugu, ni marafiki, wote ni wasanii.
Wewe ukimtoa msanii baadaye,
Ni mtu na mdogo yake, mtu na mkubwa yake.
unaweza ukahitaji fadhila zozote.
Wapi?
Ukiwa mfano umemnyanyua msanii kutokea underground mpaka anakuja kuwa mkubwa, unaweza ukahitaji fadhila.
Mungu alisema tenda mema nenda zako. Uko nasikia, siwezi kusubiria. Uko nasikia? Mungu alisema saidia mtu, lakini wewe usisubiri usaidiwe. Kwa sababu Yesu alisaidia watu. Aliosha watu mikono mikono, yeye alimuosha mkono. Nini? Hakuna. Lakini mwanamke alitoka kule mbali jo akaanza kumnyosha miguu na machozi yake. Kwa hiyo wewe usisubiri kunani. Yeah.
Babu Tale alishawahi kusema ya kuwa kuna watu ambao sasa hivi wanaitwa machawa, ndo ambao wanafanya wasanii wetu wanakuwa na misunderstanding kati yao. Wewe hii kitu unaungana nayo hii?
Mimi sijua mambo ya machawa, hiyo ni mambo yenu ya Kiswahili.
Kwenye bendi wapo huko?
Mimi sijua mambo ya machawa. Kama aliongea yeye ana mtazamo wake. Sawa, yeye ana mtazamo wake, aliongea kwa nini hivyo. Ndio maana mimi nasema Harmonize na Diamond. Uko nasikia? Wala Nyoshi na Christian Bella mfano. Wasikimbilie kufata mashabiki wameongea nini. Sisi tufanye kazi, tusigombane kwa sababu ya mashabiki, tusigombane kwa sababu ya mitandao. Kwa hii mitandao ya kijamii inatokana na kufanana gisi kila mtu anapenda kuuza mtandao yake. Yeah.
Watu wanasema basi FM irudi basi kama zamani. FM Academia irudi kama zamani, watu wameimisi ile.
Sasa ile mimi sijui, mimi niko tayari na bogose yangu na utaiona hapa.
Watu wanataka Bogos na FM isimame hapa.
Hakuna FM imeshakufa. Ndio vile ipo. Kwa hiyo mimi niko busy na Bogos. Ndio habari ya mjini kwa sasa. Vijana kule the pole position.
Unazidi kuleta vijana wapya.
Utaona leo nimekuja na vijana wachache tu. Lakini utaona shughuli.
Moto mzito.
Utaona tu moto.
Anaitwa Nyoshi El Saadat, mimi naitwa Nature. Instagram na Twitter nipate kwa jina la Lucky Nature.